Yote kwa yote ni kwamba napenda kuwapongeza wanayanga kwa ujumla, kwa ustahimilivu, kwa uvumilivu wao, kwa sababu toka klabu hii kuanzishwa 935 mpaka leo hii takribani miaka 85 tunaenda 86, Yanga haijawahi kutoa sare 13, haijawahi kutokea. Lakini kwa mara hii ya kwanza wanayanga tumepata sare 13 na kuendelea, na nafasi ya pili tumeshika. Kwa hiyo niwapongeze wanayanga kwa uvumilivu wao. Yaani unajua kiujumla ni kwamba Yanga kama Yanga mwaka huu lazima tuwe wa kweli. Tulikuwa hatuna kikosi cha ushindani. Tulikuwa tuna kikosi ili mradi wachezaji wanaitwa wachezaji wa Yanga, lakini kiuhalisia timu kama timu ile ya kupambana ya ushindani Yanga tulikuwa hatuna. Kwa sababu ulikuwa ukiangalia hata wewe kwa mfano ndugu mwandishi, ni kwamba asipokuwepo mchezaji fulani timu nafasi yake inapwaya. Asipokuwepo mchezaji fulani timu nafasi yake inapwaya. Lakini tofauti na vilabu vingine, achilia Simba, hivi vilabu tu vinginevyo hivi vidogo vidogo, mfano Namungo, angalia KMC, angalia Ndanda, mechi walizocheza hapa na Yanga Ndanda, umeona performance ya Ndanda na performance ya Yanga ilikuwa tofauti, walituzidi japokuwa sisi tuko nyumbani, lakini walituzidi hata kiuhalisia wenyewe, kila mtu aliyokuwepo siku ile kiwanjani ameona. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba namuomba sasa, wakati ushafika, mwenyekiti akae na wadhamini wake kuhakikisha kwamba nafasi zile zilizopendekezwa na mwalimu kwamba kusajiliwa. Naomba sasa, huu sio wakati wa maneno, ushafika sasa wakati wa vitendo. Yale ya kusema kwamba analetwa Jitu, analetwa sijui Fumo, analetwa sijui Joshua, muda ule sasa haupo. Sasa ni muda wa vitendo, na wanayanga sasa wana hamu kubwa ya kuona kwamba sasa inaboreshwa timu yao kurudi kwenye hadhi ya klabu ya Yanga ambayo timu mama, timu baba, timu kongwe Tanzania, na ndio wenye nchi yao, kwa sababu wao ndio chachu na ndio chanzo cha uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo wasiifanye klabu hii viongozi kama ni klabu changa au klabu ya kiuni. Hii ni taasisi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wakae na wadhamini wetu na wafadhili wetu, Chapa GSM, Chapa SportPesa, Taifa Gesi, kukaa kutathmini, kuangalia kwamba mapungufu aliyoyatoa mwalimu ili yale mapungufu kuweza kutekelezekwa, na maana kwamba yaweze kuzibwa, kusiwe tena na makando kando. Mi ukiniuliza leo hii Yanga unataka wachezaji wangapi wa kubaki? Watano tu. Siwezi kuwataja majina, lakini nakwambia performance ya wachezaji waliocheza mpira kwa uzalendo kama wanayanga, kama wapenzi, kama wafanyakazi ni watano tu, hawazidi. Wengine wote walikuwa wanacheza kwa sababu tarehe 30, tarehe 25 wanaenda uba, mshahara unasoma. Kwa hiyo walikuwa wanaona kama sawa sawa tu. Lakini mimi Yanga kama Yanga, wachezaji ambao mimi mpaka leo hii ukiniambia nibakishe basi hawazidi watano. Unajua bwana Fumo, nafikiri inawezekana labda ulikuwa unazunguka, labda hoja yako na swali lako lilokuwa linakufanya unitafute mimi bwana Jitu, nafikiri swali la msingi ulilokuja nalo naona lilikuwa ni hilo. Sasa labda nikueleze mimi kama Jitu, mimi siku zote huwa nadili sana kwenye katiba, afu naheshimu sana maamuzi ya kamati ya utendaji ya klabu, hususan Yanga Africa Sports Club. Unajua mimi sijawahi kuona au kusikia mkataba wa kocha wa Yanga huyu mzungu na klabu. Nilichojua na kusikia ni kwamba yule bwana tuliambiwa kwamba ana mkataba wa miaka 2. Lakini leo hii unapopata ripoti kwamba kocha amesitishiwa kibarua chake, kwanza ujue kama mwanachama, kama mwana Yanga, lazima kidogo unatakiwa upate shoko, kwa sababu utathmini kuna nini kimetokea. Unajua mimi napenda kuwa wazi, japokuwa najua wana Yanga watanichukia. Mimi alipofika huyu mwalimu, watu walimsifia sana kwamba huyu mwalimu huyu ana CV kubwa, sijui huyu ana CV za UEFA, sijui huyu ana CV za aina gani, nchi mbalimbali wametutajia, lakini ukiangalia CV zenyewe ndio zile zile zinazotolewa na FIFA. Hakuna CV inayozidi FIFA, kwa sababu FIFA ndio kila kitu kwenye mpira. Umeelewa vizuri? Sasa nilipokuja kuona kwamba kocha msaidizi anayekuwa Chazi Boniface Mkwasa, kwa kuwa mimi namjua Chazi yukoje na Chazi kwenye ufundishaji yuko vipi, Chazi anataka nini, niliwaeleza wanayanga pale ni sawasawa tumeweka maji kwenye moto wa umeme, au tumechanganya waya, asi tumeweka chanya na chanya tumeweka asi. Kwa nini? Kwanza CV zao ukiziangalia Chazi na mzungu zilikuwa zinafanana, hazina tofauti. Lakini ukiangalia gredi hawana tofauti, kwa sababu huyu kafundisha AS Vita kwa Kongo, kwa Yanga Chazi kafundisha timu ya taifa, Chazi huyu kafundisha Yanga. Mnaelewa vizuri? Ina maana kwa Kongo na kwa Tanzania hatuna tofauti. Ila tofauti iliyokuja, sisi wana Yanga, sisi wa Tanzania na sisi wapenda mpira huwa tunapenda sana sana kufagilia ngozi nyeupe. Angalia sasa leo alichokifanya huyu mzungu, katutukana, katuita sie manyani, katuita sisi sijui hatueleweki, sisi mambumbumbu. Umeelewa vizuri? Lakini tu niwaombe wana Yanga, hili lishapita, kwa sababu maamuzi niliokuwa nikitaka kuzungumza mimi wamenikata kauli viongozi wa Yanga, wameshamtimua. Sasa hili limepita, tugange yanayokuja, tuhakikishe kwamba tunachachamaa kuhakikisha kwamba klabu kama klabu inatusajilia wachezaji wenye hadhi, wenye uwezo wa kuchezea klabu ya Yanga. Hatuhitaji mchezaji analetwa kwa kutumia simu, sijui CV aliletwa, sijui mtu alikuwa anacheza juzi Uganda miaka 8 iliyoisha, leo unaniambia kwamba huyu alikuwa striker, sijui alikuwa mashine, sijui nini. Si tunahitaji mchezaji tumuone kiwanjani mwenye uwezo wa kucheza mpira klabu ya Yanga, tena ana uwezo, sio aje hapa tufanye trial. Si usajili huo kuanzia leo hii. Na waomba viongozi, tumechoka, tumechoka, hatuuhitaji. Kama wameshindwa basi waturudishie klabu yetu, si tutachanga changa, tutaomboleza, umeelewa? Tutapata wachezaji ambao tunawahitaji. Lakini usajili wa ujanja ujanja sisi hatutaki, tushashindwa, tumechoka, tunatukanwa. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu mtangazaji, kwa hili kuhusu ishu ya mwalimu mimi siwezi kuzungumzia sana, kwa sababu waliyemleta washamuondoa. Sasa hata nikizungumza naona kama vile nazidisha hasira zangu tu. Kwa kweli mimi leo yule mzungu nilikuwa nataka nimchane sana, nimbomoe vibaya, na ndio angaijua kwamba hii Tanzania, kwa sababu kwanza yule hana adabu, aheshimu wazawa, aheshimu kwamba hapa yuko kwenye nchi ya watu. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia anajivunia tu ile ngozi na rangi aliyokuwa nayo. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, sio Watanzania huwaga hatuna ubaguzi, lakini yeye ameonyesha kwamba watu weusi kwa ujumla yani ni mbambumbumbu, hawajui mpira, ni manyani. Yani kiuhalisia kama ananielewa ninachozungumza, basi ilibidi kuanzia hivi sasa tuombe radhi Watanzania wote wapenda mpira, sio wana Yanga, ni wapenda mpira sote, kwa sababu yule kazungumzia soka, kafika mpaka TFF. Yanga sidhani kama wamemtuma yule alizungumzia TFF, ni ulopokaji wake mwenyewe. Sasa mimi niwaombe TFF kama klabu ilivyotaka radhi, basi na mimi pia nawaomba pia kama mwanachama, hata mimi pia nashiriki kuwaomba radhi TFF. Ni makosa yetu sisi tuliyemleta, sio makosa yake. Kwa hiyo watusamee sisi TFF na wanachama pia, tuhakikishe kwamba huyu mtu ikiwezekana kesho apande ndege kama alivyokujaga kocha yule Kieleni, Yusufu Manja alimpandisha ndege masaa 24 akaondoka. Kwa hiyo hata huyu pia atupishe, uwezo kashamaliza, tunamshukuru alipotufikisha, lakini kuna mengi si tunayajua ambayo kayafanya kwenye mechi ya Simba. Tunajua kachukua mzigo dola 10,000, kachukua hela dola 10,000, si tunajua na tunajua mpaka aliyempa. Sasa situone kama alivyotuona, kwa sababu kashachukua hiyo hela ndo akatuona sema mbumbumbu sana. Tunajua kwamba kachukua pesa dola 10,000, si tumeenda kula 4 pale Taifa. Sasa situone kwamba anavyosema sema mbumbumbu labda hatujajua alichokifanya, si tunajua, lakini tunasema iliyopita si ndwele. Sasa wana Yanga tuna ganga yajayo. Ni muombe GSM atuelewe, atusikilize wanachama, kilio chetu. Tunahitaji sasa atusajilie timu iliyokuwa bora, sio bora timu. Yangu ndio hayo mtangazaji.